Okay bana, bidada Helen amgonga Ugur kwa bahati mbaya. Wakati Ugur anacheza zake nje, bidada Helen naye alikuwa anapanda zake gari kwenda kukutana na Asia. Sasa wakati anarudisha gari nyuma, kwa bahati mbaya akamgonga Dogo Janja Ugur. Ugur pale pale akapoteza fahamu, kelele kagonga wewe, jamani, tumwasheni hospitali. Yani kila mtu kashachanganyikiwa, mamangu mpigeni. Dogo Janja akamwosha mpaka hospitalini. Kufika hospitalini, Dogo Janja akabidi apokelewe na machela fasta kumpeleka wodini kwenda kumwangalia Dogo Janja. Hasa Heli naye akabidi atoke kwenda kuongea na mmiliki wa hospitali ili aweze kumpatia Dogo Janja Ugur matibabu yanayoeleweka. Sasa bana, katika kule kumbatiana kumbatiana, Kema na Nergis, sisi akafika. Asiye kufika, mwanangu yuko wapi? Imekwaje? Jamani sielewi. Hey, kashavurugwa. Kema akabidi achukue na kuwatuliza, jamani msijali. Ugur atapona, Ugur ni shujaa, msijali, kila kitu kinaenda kuwa sawa. Hasa Mahiri anakuja pale kumwangalia Dogo Janja Ugur, hasa anapata kumuona Kema alivyokumbatia Asiye pamoja na Nergis. Afu mbaya zaidi, Nergis alisema baba baba baba, sitaki mdogo wangu Ugur kimkute chochote. Hasa daktari akaja kutuambia jamani, mgonjwa yuko sawa. Sasa inabidi tu muende mkamuone, baada hapo tutakufanyia vipimo vya CT scan. Wakaenda Nergis, Asiye pamoja na Mahiri. Sasa Kema akataka kwenda, akaambia unaenda wapi wewe, baki hapa. Hamna tu na wasiwasi. Sasa Kema akabaki pale, machozi yakiwa yanamtiririka. Dogo Janja Ugur sasa akawa yuko huku wodini anafanyiwa sasa matibabu kwa yuko sawa, kama ameumia akaambia upo sawa mama, mimi nipo sawa, msilie jamani, msilie, mimi niko sawa tu. Daktari mmoja akafika hapa kumchukua Dogo Janja kwenda kumfanyia vipimo vya CT scan. Kwa Dogo Janja anachukuliwa kwenda kufanyia vipimo vya CT scan. Sasa wakati atoka nje akutana na bwana mkubwa Kema. Kema bado dogo, wewe ni shujaa, gari ndio limepata ajali, wewe si nini, kama bembeza bembeza pale. Helena akamwambia mwanangu, naomba unisamee. Sasa wakati wameondoka kina Asiye, sasa akaja jamaa mmoja kuja kutaka vitambulisho vya Asia. Bidada akaingia kwenye pochi ya Asia na kutoa vitambulisho kwenda kumpa ule msajili. Sasa wakati Asia anarudi na Mahiri kutoka kwenye masuala ya CT scan, Asia anaulizia pochi yake, ndo anaambia bana, pochi yako imechukuliwa, afu kitambulisho imechukuliwa kwa ajili ya kufanyia usajili. Asia akavurugwa, akajua hapa vile vitambulisho ni feki. Kwa Kema akabaki tena na Dogo Janja Nergis. Sasa Helen akata asikilizia kusajiliwa katika mfumo, anaambiwa sabana, mbona vitambulisho vyako kama feki? Afu Mahiri kashafika na mdau Asia kashafika. Sasa kumbe bana, mwenye hospitali ni jamaa ambaye Mahiri anamfahamu. Kwa mwenye hospitali akazugazuga, usijali bana, msubiri angalie, kaangalia angalia pale, kazugazuga, aje Asia bana, vitambulisho hivi viko sawa kabisa, mtandao wangu ndo mbovu, yani mfumo wangu ndio mbovu. Kwa baada mkubwa Mahiri baada kuokolewa sasa akamfuata huyu jamaa na kumshukuru. Sasa jamaa ambaye Mahiri, niambie kuna jambo niambie, kuna jambo lakini tutaongea baadaye. Asante sana, usijali, ukiwa tayari wewe njoo niambie. Sasa Dogo Janja Kemal amekuja sasa kumwangalia bwana mkubwa Ugur, ambaye ukoje hali yako? Akamwambia mimi niko sawa jamani, msiogope, kila kitu kipo sawa. Daktari akafika hapa, jamani, tumeangalia vipimo vya CT scan, huyu mtoto yuko sawa, basi tafadhali naombeni alale masaa 6 na apate kupumzika kwa muda mrefu. Anambia tutaonana tena baadaye. Anambia mimi siji baadaye, yani sitaki tena kukutana na wewe daktari.